Presha ya kuelekea Kariakoo Derby au Dar es Salaam Derby kati ya Simba na Yanga imezidi kupamba moto, kuanzia mashabiki, viongozi wa timu hizi mbili, wachezaji, hata upande wa wasanii ambao wanashabikia hizi timu kwa maana ya Simba na Yanga. Sasa kapteni wa mziki wa Bongo Flava, anamaanisha TUNDAMAN, ambaye ni shabiki wa Simba, ametoa tamko kuelekea mechi hiyo akisema Simba akifungwa basi lawama zote apewe yeye na sio labda rais wa heshima wa klabu hiyo kwa maana ya Mo Dewji, kama ambavyo inazoeleka sometime unakuta Simba akifungwa, baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wengi wamekuwa labda wanaenda kwenye page ya Instagram ya Mo Dewji wakimshambulia kwa maneno kutokana na matokeo anayoipata timu hiyo kama imefungwa. Akishare ujumbe huo, msanii TUNDAMAN kupitia katika page yake ya Instagram amemposti rais wa heshima wa klabu hiyo kwa maana Mo Dewji na kuandika, mimi shughuli nimeshaimaliza tarehe 16, tukifungwa lawama zote nipeni mimi TUNDAMAN, na Alhamisi nachomoa goma la hamasa la kumtoa Wydad inshallah, this is Simba. Sasa ikumbukwe tu Simba na Yanga wanakutana kwenye mchezo wa raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania siku ya tarehe 16 kwa maana ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na TUNDAMAN bwana, sio hii mara yake ya kwanza kuweka hizi labda ahadi au inapofika mechi ya Simba na Yanga huwa kuna kauli anazitoa kuelekea kwenye mechi hiyo, hasa akitoa hamasa kwa mashabiki wenzao wa Simba na wapenzi wa klabu hiyo. Ikumbuke mara ya mwisho nilifanya naye interview kupitia YouTube ya EastAfricaTV, akasema endapo Simba akifungwa kwenye ligi na Yanga basi ataacha kufanya mziki. Ana bahati kwa sababu mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya 1-1, kwa hiyo anaendelea na mziki. Na ahadi nyingine nyingi tu ambazo TUNDAMAN amekuwa anazitoa kuhusiana na inapofika kwenye mechi ya Simba na Yanga. Upi utabiri wako wewe kama mdau wa soka au mpenzi wa Simba na Yanga kwenye mechi hii? Unahisi nani atachomoka na ushindi au nani atakuwa mbabe wa mwenzie kati ya Simba na Yanga? Komenti yako ya msingi sana iachie hapo chini kupitia YouTube ya EastAfricaTV. Tuzungumzie kuhusiana na Simba. Umeionaje kwenye michezo takriban mitano minne ambayo amecheza na michezo miwili ya michuano kimataifa? Tumaini lipo la kutetea mataji yenu ambayo mmeyapoteza msimu uliopita na kusonga mbele kwa hatua ambayo mpo target yenu ambayo mnasemaga mfike nusu finali ya klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho?
Changamoto tu ya makocha, lakini kuhusu individual player, sisi tuna maplayer wazuri, tuna Okra, Messi, Leon, yani jamani hatari, na Inonga Baka na Philip, yani na watu wengi, na Sako, na watu wengi na wazuri zaidi. Kwa point kubwa tu nilikuwa na changamoto ya makocha wanaokuja, kila kocha anakuja kimfumo wake, unakuta ndo kuswitch katika kupata ile timu wake inakuwa ngumu. Lakini amekuja Mgunda ameperform vizuri mechi mbili hizo, tumemfunga Bullet kule kwao na huku tumwafunga. Kwa point kubwa ni kwamba changamoto yangu mimi ni swala tu la makocha, ni kusia tu na timu. Kwa hiyo kwa swala la timu, na timu nzuri na timu bora na timu ya kupambana na timu ambayo sasa hivi nikifungwa tena na mtani
Malizie.
siimbi tena nyimbo za Simba, nakwambia.
Acha bwana.